Na mtazamaji wa chaneli yangu hii ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, nipende tu kukaribisha tena kwa wakati mwingine tuweze kujumuika katika moja ya mahojiano ndani ya chaneli yangu hii ya Manyanya Zakaria, ambapo basi kipengele maalum kabisa kinaenda kwa jina la Ukweli Ndo Huu. Sasa siku ya leo kwenye kipengele cha Ukweli Ndo Huu niko na moja ya waimbaji ambaye anatokea katika jiji la Mbeya ambaye alifanya vizuri kabisa na pia bado nazidi kufanya vizuri. Namzungumzia Fidia Mwana Tinga ambaye pia ni MC na ana talent nyingi sana. Sasa utafahamu kwa nini nimeweza kumkaribisha katika kipengele au katika kipindi cha Ukweli Ndo Huu kuhusiana na huduma ya waimbaji au huduma ya waimbaji katika mkoa wa Mbeya. Tumekuwa tukipata tuhuma nyingi sana kuhusiana na waimbaji katika mkoa wa Mbeya, inasemekana wachawi, wengine wanachukua nyota. Kuna mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mziki wa Injili, baadhi ya waimbaji waliopo katika mkoa wa Mbeya. Sasa uzuri, Fidia Mwanatinga ni miongoni mwa waimbaji ambaye amedumu kwenye game tangia mwaka 2000 na kadhaa na miaka mingi zaidi. So anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na kila ambacho kimekuwa kizungumzwa. Leo kuletea mahojiano haya, mimi naitwa Manyanya Zakaria, katika kipengele kizuri kabisa cha Ukweli Ndo Huu. Karibu zaidi mtazamaji, na usahau pia kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu hii ya Manyanya Zakaria. Sasa wacha tukafahamu kwa nini nimemwalika katika kipengele hiki cha Ukweli Ndo Huu. Karibu sana mtumishi wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ninashukuru sana.
Okay, hongera na huduma.
Asante sana.
Okay bana, tu kabla tujaelekea kule, hivi mpaka sasa una album ngapi mtumishi wa Mungu?
Albamu ambazo ni official ni mbili tu, lakini nina nyimbo zaidi ya albamu mbili. Lakini albamu ambazo nimeachia official ni albamu mbili. Ya kwanza inaitwa Binadamu Vigeugeu, ya pili inaitwa Maneno Yasikutishe.
Okay, mtazamaji, bila shaka umepata picha, ndo yule hitmaker Binadamu Kigeugeu, wimbo ulifanya vizuri sana. Na kapata mialiko mingi sana katika mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana Njombe, Iringa hadi kule Zambia, ashaenda kuhudumu Malawi kupitia wimbo wa Binadamu Kigeugeu. So tuko na mwimbaji mkubwa na tutafahamu vitu vingi sana ambavyo nataka kufahamu kutoka kwake, hususani issue ya uchawi kwa waimbaji wa Mbeya inazungumzwa sana, ukizingatia ni kitu cha giza kwanza, lakini watu wengi wanatumiana, waimbaji wengine mchawi, wengine anaiba nyota, wengine anaiba kibali. Liko vipi kama mmoja mwimbaji ambao wewe unawakilisha Mbeya?
Kwanza nishukuru kwa nafasi hii, na pili kuhusiana na hili, kwanza nataka niseme uchawi upo. Uchawi upo, lakini pia Mungu yupo. Unapozungumzia swala la uimbaji na uchawi ni sawa na unapozungumzia biashara na uchawi, biashara na Mungu, uimbaji na uchawi, uimbaji na Mungu. Tumetofautiana. Kitu ambacho watu wengi hawajui, wanashika sana ule msemo unaosema kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Hili ndio jambo baya ambalo mimi naweza nikasema ni jambo baya tena sana. Tuhuma hizi au maneno haya, tetesi hizi zimekuwepo na watu wengi wamekuwa wakisema, wengine ambao ni baadhi ya waimbaji kwa waimbaji wakishutumiana kuhusu uchawi, na mimi nimekuwa nikizisikia. Ya, siwezi nikasema sijawahi kusikia, nitakuwa ni muongo. Nimekuwa nikisikia, si Mbeya tu, kwa sababu wewe umegusia kwamba Mbeya, uimbaji na uchawi Mbeya, sio Mbeya tu. Hii nimekuwa nikisikia kwamba kuna baadhi ya waimbaji, sio Mbeya tu, hata zaidi ya Mbeya na mikoa mingine na Tanzania kwa ujumla, ambao wanatumia nguvu za giza ili kupata kibali na huduma zao kutambulika zaidi. Zimekuwa zikisemekana. Lakini kwa nini tuamini kuhusu uchawi? Kwa nini tuamini kuhusu uchawi? Ni kwa sababu hayo mambo yapo. Lakini kuamini kwamba kuna waimbaji wanatumia uchawi au kutoamini kuwa waimbaji hawatumii uchawi ni swala la mtu. Mimi binafsi, kwa sababu nimekuwa nikisikia, naamini huenda wapo.
Mtazamaji, bila shaka umesikia anaamini kwamba Mbeya kuna waimbaji wachawi. Huo ndio ukweli kwamba Mbeya kuna waimbaji wachawi wa gospel. Sasa Fidia, umezungumzia kutafuta kibali. Unataka kuniambia kwamba Mungu ameishiwa kiasi hicho mpaka tuende kutafuta kibali kwa waganga?
Mungu hajaishiwa kibali. Mungu hajaishiwa kibali. Na watu wanielewe kitu kimoja.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba Mungu hajaishiwa kibali. Na ndio maana nikasema unapozungumzia uimbaji na uchawi pia kuna Mungu. Unapozungumzia uchawi pia kuna Mungu. Watu wanaotumia nguvu za giza, maana yake yawezekana ameona kwenye msimamo wa kuwa na imani ya Mungu ameshindwa. Aidha kuna mambo ambayo anayafanya ambayo si mapenzi ya Mungu. Na anapofanya mambo ambayo si mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kuachilia kibali kwake. Sasa nini anafanya? Kwa sababu anachotaka yeye ni kutambulika. Anachotaka yeye ni kibali au afahamike sana. Alafu kuna mambo ambayo anayafanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na Mungu lazima ataonesha kibali au atampa kibali mtu anayeyatimiza mapenzi yake. Sasa nini anafanya baada ya kuona kufuata njia au nyayo za Yesu ameshindwa? Anaona kufuata nyayo nimeshindwa, kuna mambo anayafanya ambayo ni maovu, anaona sasa haya kuyaacha nimeshindwa, na nimeambiwa upande wa pili inawezekana kwamba nikapata kibali, ambako upande wa pili tunazungumzia labda ndo anaenda kwa waganga au anaenda wapi.
Inawezekana.
Anaona bora niende huko mambo yangu niendelee kuyafanya. Wewe unakuta mtu labda nje na uimbaji, labda kuna biashara anafanya. Nje na uimbaji, labda kuna biashara anafanya, na kwenye biashara zake anazofanya anatumia mambo ya ushirikina. Ataombaje kibali mbele za Mungu na Mungu akampa kibali kwenye huduma ya uimbaji? Huenda sasa ndo anaona bora niende hata kwenye swala la uimbaji ili nipate kibali, ngoja tu niende kwa waganga, ngoja tu niende huko huko na mimi nikapate kibali. Na hii haimaanishi kwamba Mungu hawapi kibali watu wake. Mungu anaachilia kibali. Tumekuwa tukiona waimbaji wengi ambao Mungu amewatambulisha. Sasa hili limeingia nalo la kusema waimbaji wanatumia uchawi, hapa inahitaji macho ya roho, kwa sababu sasa unaweza kukuta mtu amefahamika, nyie hamjui amefahamika kwa njia ya halali ya kimungu au ya uchawi. Kwa hiyo kuwa na waimbaji wanaotumia nguvu za giza haihalalishi kwamba Mungu atoe kibali kwa watu wake. Mungu anatoa kibali kwa watu wake. Cha msingi ni muimbaji kufuata mapenzi ya Mungu, na asipofuata mapenzi ya Mungu, manake sasa lazima kwenye swala la kibali na kufanikiwa kwenye huduma yake ndio anaamua kwenda huko kwingine.
Okay. Sasa Fidia Tinga, sasa hapo turejee hapo. Umegusia kwamba Mungu hajaishiwa. Tuna watumishi wa Mungu ambao wanaalika katika huduma, katika mikutano, washindwaje kutambua hizi roho kwamba huu tunayemwalika kibali hiki alicho nacho hakijatoka kwa Mungu?
Kwanza niseme haimaanishi kwamba watumishi wa Mungu wanawaalika waimbaji hawa hawaoni, hawana macho ya rohoni. Si kwamba hawana macho ya rohoni. Unajua wakati mwingine kuna mtu yani ile maisha yake anayoishi na mtu, na nikwambie tu ukweli Manyanya, hata mtu ambaye anaenda kwenye kwa waganga wa kienyeji, ye mwenyewe akisikia yani kwamba unamsema kwamba anaenda kwa waganga wa kienyeji, lazima akuwakie. Kwa sababu sio sifa njema. Cha kwanza ujue hicho kwamba sio sifa njema. Lazima yeye mwenyewe atashout kwamba nani anaenda kwa waganga? Nani? Mimi nini? Yani ina maana sijui nini? Mungu ina maana atambulishe watu wake, sijui nini na nini. Inafika wakati tunaamini hivyo, lazima ashout, lazima panic. Na wanapoenda kwenye madhabahu mbalimbali, ni kweli wako watumishi ambao wanaweza wakaona, lakini akasema basi anaweza asitumie nafasi ya kumfesi moja kwa moja na akamwambia kwamba wewe kuna kitu unafanya ambacho si mapenzi ya Mungu na ndio maana uko hapa ulipo. Anaweza simfuate, lakini asije kumwalika. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi mwingine anawaza, nikimfesi nikamwambia kwamba wewe atanichukuliaje? Ukiachana na ile kwamba sasa mtumishi ana wajibu wa kumuonya mtu yeyote, lakini ile kibinadamu sasa nimemwalika, ameshakuja, ametumika, ni mfesi au niwaambie waumini wangu, jamani, mwimbaji fulani anatumia nguvu za giza, na wakati ulimwalika utaelewekaje? Manake na wewe mtumishi utaonekana huko fungu lile lile. Kwa hiyo ndo maana ukuta watumishi wale wengi wanapoona mambo kama haya, haimaanishi hawaoni, wanaona, lakini wanapoona anaamua tu apotezee, lipite liishe, ila haji kumwalika tena mtu huyo. Lakini wakati mwingine Manyanya Zakaria, unatakiwa ujue kwamba hata katika watumishi pia wapo wanaotumia nguvu za giza. Anaweza akawa anarudia kumuita na kumuita na kumuita, huwezi ukajua. Wakati mwingine ni kweli huenda ameona tu ngoja nipotezee, kwa sababu huyu mwimbaji akisimama watu wanabarikiwa, wanahudumiwa na nyimbo zake, basi watu ni shauku kwamba Kila tukiandaa mkutano, tukiandaa semina, tumuite mwimbaji fulani. Lakini mchungaji unakuta anasikitika moyoni tu kwamba lakini hawa watu wangu wakaa kwenye kikao, hapana, anatakiwa aje mwimbaji fulani kwa sababu ya ile nguvu ambayo yeye ameipandikiza ndani ya watu, watu wao wanamkubali. Anaweza akapita tu ile tu kasimama, shangwe zikasimama. Sasa waumini siku nyingine mchungaji anasema tumlete nani, watasemaje?
Watasema Fidia Mwanatinga.
Tumlete Fidia Tinga.
Ni kweli.
Kumbe Fidia Tinga bila kujua yeye kuna namna anajiongeza kupata kibali. Na kweli ameenda pale kwenye madhabahu amepata kibali.
Okay.
Mwakani wanamwalika tena. Mwaka unaokuja wanamwalika tena. Mwaka unaofuata wanamwalika tena. Kwa hiyo watumishi haimaanishi hawaoni, wanaona. Lakini katika hayo nimeyasema, moja, anaweza akawa anaona nikimfesi huyu mtu atanichukuliaje. Mbili, anaweza kaona nitajenga taswira gani tukikaa na watu nikawaambia jamani, huyu mtu ni mchawi na uliwahi kumuita na alikuja. Kwa hiyo tatu ndio ile inafika mtumishi anasema sasa simualiki tena kwa sababu ameshajua.
Okay, mtazamaji wa chaneli yangu hii ya Manyanya Zakaria, huyo ndo Fidia Mwanatinga, miongoni mwa waimbaji ambao wanafanya vizuri. Amefunguka issue zima ya uchawi, kama ndo ambavyo tulisema kwamba tufahamu kuhusiana na tumizi ambazo ziko zimezagaa sana mtandaoni au mitaani, watu wanatumiana, wanashutumiana wao kwa wao kwamba wewe mchawi, unaiba kibali changu, unaiba huduma. Lakini Fidia kuna neno moja anasema basi kama ni mchawi pia nawe roga tena basi nawe umzidi. Sio uko na una Mungu, si uloge sasa umzidi huyu ambaye ameenda kwa shetani.
Umenifurahisha sana. Nataka nikuambie kitu ambacho yawezekana sijawahi kukuambia. Lakini pia hata mtazamaji ambaye anatazama atafahamu. Unaposema Manyanya kwamba kama
Kama unatumia mchawi basi roga na Mungu wako basi.
sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna mahali tulikuwa tumeenda kwenye huduma. Wakati tumeenda kwenye huduma ilikuwa ni mkutano. Ulikuwa mkutano mkubwa sana. Wakati tunahudumu niliimba wimbo siku ya kwanza. Mungu aliuachilia kwa watu, ulipokelewa vizuri sana na nilikuwa sijawahi imba mahali pale. Siku ya pili ya mkutano nikaja nikaimba wimbo ambao wanaufahamu sana watu wa binadamu vigeugeu. Mapokeo yakawa ni makubwa zaidi kwa sababu wimbo wanaufahamu. Siku ya tatu ya mkutano nikaimba wimbo ambao hawaujui kabisa, lakini mapokeo yakawa ni makubwa zaidi. Kuna mwimbaji alinifuata.
Wambea papa.
Ndio. Baada ya kumaliza mkutano ile jioni tumemaliza, alinifuata akaniuliza, nasema hiki na Mungu anashuhudia ninachokisema. Baba, umejiongeza wapi?
Au umeenda Malawi?
Mbona unatangulia mbele ndugu yangu Manyanya Zakaria? Akasema, baba umeenda wapi? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema haiwezekani. Wewe siku ya kwanza umepiga hapa wimbo, watu wameupokea vizuri, ukapiga siku ya pili watu wamepokea vizuri, ulivyopiga ya leo ndo umemaliza kabisa. Baba umejiongeza wapi? Au umeenda kwa mzee? Nikasema kwa mzee? Mzee gani? Akaanza kucheka. Akaanza mimi kwa sababu sijui hivyo vitu, nikabaki nashangaa. Sasa nikaanza kuunganisha matukio wanaosema kwamba kuna watu wanaenda kwa waganga, sijui wengine kuna waganga sijui wako Tukuyu, wengine wanasema sijui wako Zambia, wengine wanasema sijui waganga wako Malawi, wengine Kyela.
Wengine Malawi.
Nikamuuliza nikasema, ndugu yangu wapi kujiongeza kivipi? Akasema ndugu, tuambizane ukweli ndugu yangu, ulikoenda ni wapi? Maana ni kama sasa unataka tuzime wenzi. Unataka tuzime wenzio. Nikaambia ndugu yangu ni Mungu tu. Akasema wewe utakuwa umeenda Malawi. Ndio nikabaki nashangaa, Malawi kuna nini jamani? Kwa hiyo Mungu anawajua walio wake.
Okay.
Lakini pia hao wanaotumia nguvu za giza manake wanatambua kwamba kuna kumbe wakati Mungu anaweza kukutambulisha zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wanafikiri. Na ndio maana inafika wakati unakuta mtu anasema wewe umeenda kujiongeza wapi? Kumbe ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Asante sana mtazamaji wa chaneli yangu hii ya Manyanya Zakaria. Basi na imani umefahamu kwa ufupi ukweli uchawi upo. Sasa kama kweli uchawi upo, na wanasema kwamba watu wanashutumiana, na huyu wewe ni miongoni mwa viongozi wa kundi la Umoja Waimbaji wa Mkoa wa Mbeya, bila shaka
Ni neema hiyo ya Mungu amenipa.
ni nani?
Ni makamu katibu umoja wa waimbaji mkoa wa Mbeya.
Yes, kwa hiyo ni makamu katibu muamini umoja wa waimbaji wa Mbeya. Kwa hiyo issues zimekuwa ziki